Baba Askofu, katika kufunga hotuba yako umeniasa mambo ya kukataa kutukuzwa, nami nataka nikuahidi mbele ya umma huu kwamba hiyo si tabia yangu, na ninajitahidi kujishusha niwe sawa na wengine, maana utumishi huu kama mipango ya Mungu ilivyo, ameniweka hapa niwatumikie na sio nijitukuze kwenu. Kwa hiyo nitawatumikia na nitajitahidi kujishusha, lakini pia nitajitahidi, na Mungu anisaidie, kuwa na hekima na uvumilivu, na niwe na sikio la kusikiliza yale yanayosemwa na wengine. Nakushukuru sana Baba Askofu kwa maneno haya. Yeremia 29:11 inasema, na Mungu anasema, "For I know the plan I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Kwamba Mungu anasema kwamba najua na mipango gani na wewe niliyekuumba, mipango ya kukupa amani na ya kukujenga na sio ya kukubomoa, lakini mipango inayokupa matumaini ya maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo mipango yote ya Mungu alikupanga ufanye kazi hii, Baba Askofu, na tunakushukuru kwamba umeifanya vizuri miaka 25. Mengi yamesemwa hapa na kina Baba Askofu Kilaini, mimi sikuwepo, lakini mwenyewe ulisema kwamba ameyasema mengi ya utumishi wako. Basi nami nikupongeze kwa yote hayo ambayo umefanya.